As well as market ourselves.
Wakazi wa kijiji cha Katsaka Kairu, kaunti ya Lamu, wanaishinikiza serikali kuwajibika kutatua changamoto za kiusalama zinazokabili kaunti hiyo. Wakizungumza baada ya kuhamasishwa kuhusu umuhimu wa ushirikiano baina yao na asasi za usalama, wakazi hao wameeleza wasiwasi kuhusu usalama na ustawi wao baada ya vijiji jirani kuathirika na mashambulizi ya kigaidi. Wakazi hao aidha wameeleza changamoto ya umaskini kutokana na kile walichokitaja kama kutengwa katika masuala ya maendeleo.
Kama ni ardhi inatetaniwa, ni kwa nini serikali isitafute suluhisho mwafaka kwamba wanaweza wakasuluhisha kuhusu na mambo na ardhi kuliko watu kuuana?
Tungeomba njia za intelligence report ziwe zitafuatiliwa, na zitakapokuwa zinafuatiliwa, si kwenda iwekwe hapo iwe itasambaa.
Hii community ni kama huwa imeachwa nyuma, yani watu wameisahau, sijui ni venye watu wako mbali. Alafu community kama hii huwa saa zote kama kuna insecurity issues huwa inakuwa affected.
Vijiji vingi katika kaunti ya Lamu vimesahaulika licha ya kwamba vinakumbwa na umaskini na pia ukosefu wa mahitaji ambao ni muhimu. Ndiposa leo tumeona tufike katika kijiji hiki ambapo tumeshirikiana pia na idara ya usalama na idara ya Msalaba Mwekundu, pia shirika la Msalaba Mwekundu pia tumeweza kuja nao hapa tuweze kuwaelimisha ni mambo gani ambao wanaweza fanya ili kusikika ama kutoa maoni yao ambao wanafikiria yataleta usalama.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inatukamilishia sehemu ya kwanza ya taarifa za yanayojiri. Usiende mbali, nitarejea tena mwendo wa saa 6 adhuhuri na taarifa zaidi. Mimi ni Agnes Gakunga, endelea kutazama KTN News.